Naam, hujakosea wala hujapotea. Karibu ndani ya Kemgongo TV tujuzane habari mbalimbali, na hapa utajuzwa mambo mengi kedekede ama mambo mengi kemkem. Lakini kwa sasa hapa kipindi hewani ni Sport Kick. Tunazungumzia habari za kimichezo. Naamini unatamani kufahamu kipi ambacho kinaendelea kwenye uga wa kitaifa, hasa hapa nyumbani, tukiangazia habari za kimichezo. Yapo mengi mazuri ambayo yametokea, lakini kikubwa zaidi tutaangazia kuhusiana na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kikosi cha Taifa Stars kusafiri, lakini baada ya kusafiri wameongezeka wachezaji wengine wawili ambao wataenda kuongeza nguvu katika kikosi hicho cha Taifa Stars. Lakini wakati kikiongezeka ama wakiongezeka hawa watu wawili, kuna watu wawili wengine ambao wametajwa ama wamepelekwa taarifa zao kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kiliitwa kwa sababu ambazo ni za majeraha. Ni akina nani hao? Basi nikujuze tu kwamba Faisal Salum pamoja na Mudathir Yahya wao wametulia kwanza kutokana na majeraha, lakini Idi Selemani Nado pamoja na mwenzake Kevin Nashon wa Pamba wao wameungana na Stars. Tunalichambua kitaalamu hapo. Nje na hapo tutazungumzia kuhusiana na adhabu, lakini kufuatiliwa kwa makosa ambayo yamejitokeza kwa mechi mbili tatu ambazo zimechezwa hapa. Bodi ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara inayo mambo mengi ya kuyazungumza. Mimi ni Charles Fabian, mwenzangu ni Damiano Haule. Damiano, habari ya majukumu na wakati huu?
Naam. Habari safi, tunamshukuru Mungu, tuko salama kabisa. Vipi wewe bwana?
Mimi nitokako amani ipo, mtaji uzima, afya ipo.
Naam. Sawa sawa.
Yes, tumjuze mtazamaji wa Kemgongo TV habari za kimichezo. Tuanze kwa kutupia jicho kwanza Stars. Stars ambayo imebeba matumaini makubwa ya Watanzania. Unapozungumzia Taifa Stars, maana yake unazungumzia timu ya Tanzania ya taifa na ambayo inakusanya wachezaji kutokea timu mbalimbali za ndani na za nje ambazo zina wachezaji wenye uraia wa Tanzania. Tuanzie hapo. Taifa Stars iliita wachezaji 23. Na katika hao alikuwepo Mudathir Yahya, lakini alikuwepo Faisal Salum. Nianzie hapo, kukosekana kwa wachezaji hawa na kuingia Kevin Nashon pamoja na Idi Nado, kuna kitu kitapungua ama kuna kitu ambacho kitaongezeka? Pengine hawa walioingia wana spirit ya juu zaidi ya hawa ambao wametoka kwa sababu ya majeraha.
Kweli taarifa tumeiona. Taarifa tumeiona, lakini uzuri ukiwa na kikosi kipana nadhani inakuwa ni bora zaidi katika mashindano haya. Ukiangalia mechi ambayo unakwenda kucheza ni mechi ya kalenda ya FIFA ambayo ni mechi ya kirafiki dhidi ya Kuwait. Kwa hiyo mwalimu ameona kwa jinsi wachezaji wake wameshindwa kuperform vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo ameona atafute listi nyingine ya wachezaji ili waweze kufill the gap pale. Lakini kucheza mechi ukiwa hauko utimamu wa kimwili na kiakili ni affect na inaweza kuikosti timu kuweza kufungwa ama kupoteza, kukosa matokeo.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia mechi kama hizi zinapandisha ile renki ya katika timu za taifa. Kwa hiyo mwalimu kuona hilo na kuwatoa kuingiza ingizo jipya nadhani ni uamuzi bora, kwa sababu ameangalia wale ambao watakuwa fiti 100%. Unaweza ukawa na mwalimu lakini hawezi unaweza ukawa na unaweza ukawa na wachezaji na mchezaji kwenye kikosi chako lakini akashindwa kudeliver kile ambacho wewe unakitegemea.
Na mchezaji
Kwa hiyo ni jambo baya na ni jambo ambalo linaweza kusababisha kupoteza matokeo. Lakini ukipata wachezaji japokuwa ni second, kwa maana sio kikosi cha kwanza, lakini wanaweza wakaingia na kufanya jambo, hiyo ni kitu kizuri kwa sababu anakuwa na utimamu wa mwili na utimamu wa akili kwa 100%.
Kuna jambo ambalo limezua mambo mengi sana mtandaoni, hasa likijikita kwa Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas, ukijaribu kufuatilia vizuri majeraha ambayo aliyapata kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Silver Striker, mchezo wa hatua ya awali ya klabu bingwa barani Afrika pale kwa Mkapa.
Yes.
Lakini timu ya taifa imeitwa wiki iliyopita, ambapo katika hiyo listi ilikuwa na jina la Mudathir Yahya, lakini Mudathir Yahya huyo huyo ambaye hajaonekana kwenye michezo kadhaa ya Yanga mbele. Kwa mfano mchezo uliopita dhidi ya KMC hatujamuona.
Kweli.
Pasi na shaka hakuwa tayari kuingia kwenye mchezo kutokana na utimamu wa afya yake.
Ndio.
Mnamhitaji mchezaji ambaye mnaona afya yake haiko vizuri na hachezeshwi kwenye timu yake kwa kuangalia jina. Maana yake swali langu la msingi, hapakuwa na mawasiliano mazuri ya kufahamu afya yake, ama waliita kwa kuangalia majina na performance ya nyuma tofauti na hizi za hivi karibuni?
Kitu kikubwa hapo nadhani hakukuwa na mawasiliano mazuri, kwa sababu kama kulikuwa kuna mawasiliano mazuri na wanajua mchezaji anaumwa, ana majeraha, kwa sababu katika Klabu yake ambayo anaitumikia siku zote amekosa mechi kadhaa, hajaweza kucheza. Mechi ya juzi na KMC, lakini mechi kadhaa pia Silver Striker hakumaliza, aliumia tu kipindi cha kwanza mapema mno akatoka.
Ya mapema.
Kwa hiyo nadhani hawakuwa na taarifa kamili ambayo ingewawezesha au ingefaa kujua kwamba mchezaji huyu sasa hivi ana majeruhi.
Kevin Nashon anawekwa kwenye kikosi cha Taifa Stars na Kevin Nashon tumemwona mara kadhaa akifanya vizuri. Mchezo wa mwisho akiwa na Pamba amesawazisha mbele ya Singida Black Stars. Kevin Nashon tunaweza tukaona kitu kinaongezeka tena pale katikati kwenye dimba la kati kwenye kikosi cha Stars.
Kweli kutoka Pamba mpaka Taifa Stars ni jambo la kujivunia.
Yeah.
Ukiangalia ni mchezaji mwenye umri mdogo, mzawa, ambaye anafanya vizuri, anaisaidia Pamba kweli kweli, anaipigania, anaiweka Pamba katika mabega yake. Unaona uchezaji wake, utulivu wa hali ya juu, anacheza vizuri. Kwa hiyo kuitwa kwenye timu ya taifa ni moja ya mafanikio makubwa kwa wachezaji wazawa kutokea hapa Tanzania, na ni moja ambayo ya icon ambayo inatengeneza na kuibrandi ligi yetu ya NBC katika michezo mingine.
Ndio.
Kwa hiyo mchezo wa Kuwait dhidi ya Kuwait una transform, unaonyesha dira kwamba kumbe kuna wachezaji ambao wanacheza katika ligi fulani na wameweza kuitwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo kuitwa kwake nadhani itaonyesha picha nzuri na itamfanya aweze kuwajibika kwa asilimia zote, kwa sababu sio wachezaji wote wanafanya vizuri kwenye ligi na wanaweza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Yes, ni uchambuzi kuhusiana na swala zima la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo tayari imesafiri kuelekea nchini Misri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kuwait, mchezo ambao utachezwa tarehe ya 15 ya mwezi huu wa 11. Lakini cha msingi tu ni kwamba kama ulikuwa hufahamu, basi fahamu kwamba kikosi hicho chini ya Miguel Gamondi na kocha msaidizi ambaye ni Ahmed Ali, hawa wanasafiri na kikosi cha vijana 23. Licha ya kwamba wawili walitoka lakini wawili waliingia kama ambavyo nimekujuza ama ambavyo tumewachambua hapa, Kevin Nashon pamoja na mwenzake ambaye ni Idi Nado ambaye ameingia kwenye kikosi hicho. Nashon akitoka Pamba, Idi Nado tokea Azam FC. Lakini hapo hapo tumalizie kitu cha msingi sana kimoja hapo Damiano.
Naam.
Baada ya kuiangalia taarifa hiyo ya Stars, tutupie kwa ufupi swala la kila ambacho kimetoka kwenye bodi ya ligi kuu Tanzania bara. Zimetoka taarifa, lakini tuangalie sisi kwenye mwenendo, ufuatiliaji wa mwenendo wa michezo ambayo imechezwa miwili katika weekend iliyopita. Mchezo wa Singida na Pamba, lakini ulikuwepo mchezo wa Simba na JKT, Yanga na KMC pamoja na Azam pamoja na Namungo. Tujikite kwa kila ambacho kimetolewa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi imefanya vitu kadhaa. Miongoni mwa vitu ambavyo imevitazama, imeutazama mchezo wa Yanga na KMC, na katika mchezo huo imewaonya Yanga kwa mujibu wa taarifa ya bodi ya ligi. Imetoa onyo kwa Yanga kwamba haikuwasilisha mapema taarifa kuhusiana na wachezaji ambao watacheza katika mchezo huo hadi kufikia saa 9:44 kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka pale. Unaweza ukaona vizuri imekaa hivyo. Swala hili linapunguza vipi professional ya team, yani ile ukubwa wa timu. Unajua kuna maelekezo ambayo mengine unaweza akiyafanya timu fulani unaona ni kawaida, lakini kama ni timu kubwa kama Yanga, Simba, Azam, kuchelewesha vitu kama hivyo wakati wa mchezo, hii inaweza kaipunguzia timu ladha gani ama ikaiweka timu kwenye hali gani hasa kitaalamu?
Nadhani professionalism ndio inapimwa sehemu kama hiyo. Unapokuwa unaendesha taasisi unatakiwa uwe vizuri kweli kweli, professional yako idumu na ifanye kazi kwa 100%. Kwa hiyo vitu vidogo kama hivi vinapunguza quality ya taasisi, vinafanya taasisi kuonekana kuna picha mbaya kwa jamii.
Yeah.
Kwa sababu vitu kama hivyo kama havikuwahi kutokea misimu mitatu, misimu minne au msimu jana pia haikuwahi kutokea. Kwa nini itokee msimu huu? Ni kwamba mko kwenye pressure kubwa ama kuna shida gani?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni mpangilio wa uongozi na bodi ya ligi pia umetumia busara, kwa sababu ni jambo ambalo unatakiwa upigwe faini, lakini kama wamewaelekeza, wamewaonya, Ni walezi wetu ambao wanalea vilabu vyetu vya ligi kuu na ligi daraja ya kwanza na vilabu vyote nchini. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kwa walichokifanya bodi ya ligi, ila kwa klabu kubwa kama Yanga hawakustahili kufanya kitu kama hicho, kwa sababu huo ni udogoishi wa kitu, huo ni inasababisha kama unajishusha hadhi.
Kama wanajishusha hadhi fulani hivi.
Kwa hiyo kwa level ambayo wako Young Africans haipaswi kuwa na vitu kama hivyo.
Okay, sawa, tutamatishe kwenye taarifa hiyo ya bodi ya ligi tukiangazia adhabu ambayo imetolewa hasa ikiwamulika Amina Kyando kutokea pale Morogoro, mwamuzi wa mchezo wa Pamba dhidi ya Singida Black Stars pale CCM Kirumba siku ya Jumamosi. Na taarifa zilitoka kwamba amepigwa, amesimamishwa kwa mizunguko mitano. Moja ya kauli ambayo ilitolewa na Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, kabla ya kuanza ligi, alizungumza hata wafumbia macho waamuzi ambao watatafasiri sheria
Vibaya.
17 za mchezo wa soka. Hii ya Wallace Karia kuzungumza hivyo inawapa presha gani waamuzi? Tunaona kila mwamuzi anayekosea kwenye mchezo fulani anafungiwa kwa mujibu wa kosa lake. Hii inawapa presha kwa kiasi gani waamuzi hasa? Tumemwona Amina Kyando ameingia kwenye listi ya waamuzi ambao wamefungiwa katika kuchezesha kwa mizunguko mitano.
Mitano.
Hii inawaathiri vipi waamuzi kisaikolojia?
Hiyo tunasema ni kupressurize. Wana pressurize na nadhani inaweza ikapunguzia moja ya majukumu, lakini pia kwa upande mwingine inaweza ikawa alert kwamba kitu gani wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo uwajibikaji, uwajibike vizuri kutokana na majukumu yako wewe kama mwamuzi.
Uwajibikaji ule. Yeah.
Tumeona mara kadhaa katika misimu iliyopita malalamiko yalikuwa mengi, watu walikuwa wanalalamika jinsi waamuzi jinsi wanavyofanya. Watu wakarequest mpaka kupatikanaji wa VAR ije Tanzania katika ligi yetu ya NBC. Lakini yote kwa yote watu serikali na wadau wa soka wanajitahidi kuweza kufanikisha hilo, lakini kabla hilo halijafanikiwa tunatakiwa sisi wenyewe wandani waamuzi pamoja na wadau wa soka tuwe commitment, tujiweke dhatiti katika vitu ambavyo tunavifanya. Kama ni watu kwenda uwanjani, basi watu waende uwanjani, lakini kama kuchezesha mpira uwanjani, basi na wewe uchezeshe kwa asilimia yako ipasavyo.
Ipasavyo.
Kwa hiyo kila mtu kubeba jukumu lake ipasavyo. Ni kupressurize waamuzi, ila nadhani ina nyanja mbili. Unaweza ukawa una panic kwamba mimi ninapotaka kwenda kucheza itakuwaje na mimi naweza nikapata adhabu ama la, lakini kwa upande mwingine inakutengenezea wewe nafasi nzuri ya kuweza kuchezesha vizuri, kwamba unaweza kwamba kuna unakuta kabisa hili tukio wewe unaweza kuliamua lakini unashindwa kuliamua. Unakuta kama ni offside unasema sio, na inapelekea mtu kufunga bao, kupoteza alama tatu au kupoteza alama moja ama kupoteza mchezo kabisa au kuvurugika. Kwa hiyo kama waamuzi wamejikita vyema, nadhani wasimamie misingi na maadili ambayo wamefundishwa na walezi wetu TFF. Kwa hiyo hii ina nyanja mbili. Mwingine atajifunza namna ya kwenda kuchezesha vizuri, lakini mwingine atapata pressure na kwenda kujipanikisha.
Hasa kwenye hizi mechi kubwa hizi umepewa Yanga na wapi wapi, Simba na wapi wapi, ambayo ina fan base kubwa.
Hasa kwenye mechi kubwa. Yes, ndio hiyo inapelekea kuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani waamuzi wajiweke sawa. Wajiweke sawa, lakini pia nadhani kwa bodi ya ligi mechi tano ni nyingi sana hizi.
Yeah.
Mechi tano ni nyingi sana. Labda wangeangalia kwa namna nyingine. Sawa, adhabu lazima, lakini nadhani mechi tano ni nyingi.
Ya kukawepo na adhabu ambazo haziwafanyi sana wakae muda mrefu.
Azafanya angalau hata mechi tatu. Angalau hata mechi tatu at least, kwa sababu kila mechi moja ile ni posho yake, ni kazi. Kwa hiyo ina maana akimisi, ina maana amemisi ugali wake. Kwa hiyo ukiangalia ugali unapotafuta kwa jasho kubwa alafu unaukosa kwenye mechi kama tano, ni mechi nyingi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani wangeangalia na kuweka namna nzuri ya kuwasaidia pia, kwa sababu ni jambo ambalo tunasaidiana.
Okay, tulikuwa tunatazama kwenye kipengele kitamu na cha awali kabisa cha kick off, na tumezungumza kuhusiana na ratiba ambayo wanao Stars, lakini kuhusiana na masuala mazima ambayo tumeagusia ya bodi ya ligi wakizungumza ama ambayo taarifa ametoa kuhusiana na adhabu zilizotokwa na onyo ambalo limetolewa kuelekea Young Africans. Hapo tulikuwa tunazungumza kwenye kipengele kizuri cha kick off. Kwa sasa tunageuka na tunaingia kwenye anga nyingine tofauti na kick off.